Wajua, nataka kuambia vile mnavyoelekea nyinyi sasa, wacha hichi kizazi cha sasa, kile kinachokuja ndio bad news. Kwa hivyo nyinyi sasa mwashangaa, lakini bado hamjashangaa, mtashangaa sana na mtasema watoto wetu wa sasa. Si watoto wa sasa, ni hawa wazazi wa sasa ndio hawa wanaotolea pesa zao kujificha. Zamani zenyewe ilikuwa hata mwanamume akipata kama ni mshahara atakuja anamwambia mke wake, pesa hizi tukae tupange budget. Na yule mke ulikuwa hawezi hata kwenda kuzungumza kwa mtu yote. Lakini sasa ukimpatia paka na wengine upatiana paka na payslip, mapenzi yamezidi. Hiyo payslip itazungushwa kama ni mahali kote, watu waambiwe wapata mshahara wa pesa kadhaa. Sasa kama chakula kimeletwa na msichana, haya ndio hao wa kufunga funga vidole, aje keke pale, labda ameshindana mashuka haeleweki. Mwenyewe umekaa, umetoka kazini, umechoka, umekwenda ukabadilisha, ukavaa kijidera chako kizuri kisafi. Hata ukipita pale mbele ukimpelekea mume chakula anasema haleluya, nimepata mke wa maana. Lakini sasa utaka kujifanya kwamba wewe ni mume, wewe yeye aketi na wewe uketi. Yaani wanasema mwanamke mpumbavu hubomoa nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe. Mwenyewe. Na akaambiwa mwanamke mwenye hekima huijenga nyumba yake. Sasa huyu mwanamke mpumbavu mimi huimaanisha kwamba ni yule mwanamke ambaye akisikia jambo la mume ama kidogo tu mume amepungukiwa, badala ya kupiga magoti na kumwelekea Mwenyezi Mungu, atakwenda kwa majirani akipiga hoda akiwaambia mimi kwangu kuko hivi, kwangu kuko hivi. Kwa hivyo huo ndio aina ya upumbavu.